Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darsa mbalimbali, na ikiwa ni sehemu ya kujifunza tu katika machache katika yale mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Na hapa pembeni yangu ninaye Sayyidina Dr. Yusuf Diwan, mwalimu wetu huyu ambaye yuko tayari kutuelimisha, na kuna jambo muhimu zaidi leo atakuja kulifikisha. Hivyo wewe unaifuatilia kuwa makini, ni jambo gani hili litakwenda kupatija na manufaa makubwa. Lakini kabla ya kwenda katika hilo jambo, moja kwa moja tupeleke salamu na maamkizi yaliyokuwa bora kwa Dr. mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, kumwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Wallahi, hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia siku zote nyakati zote ni watu tunapenda kudumu sana katika kutoa maalumati, kwa hiyo tunakuwa katika mutalaa wa hapa na pale ili kuwaletea watu kile ambacho kilichokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Naam mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, tayari tumepata kutoa salamu kwa mwalimu wetu, shekhe wetu, doktor wetu Yusuf Diwan Alghazaliy, na leo nitakuwa na maswali kadhaa, na haya yatalenga kurejesha faida kwa wakina baba kama namna ambavyo tutakavyokwenda kulipa darasa hili. Mwalimu, kama ilivyo ada, leo ni siku nyingine tena, na tukiwa hapa tunajua moja kwa moja kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika.
Sahih. Naam.
Je, leo tayari tumekuwa na kina baba wengi ambao tunashindwa kulidiriki vyema tendo la ndoa, na hasa tu muda ambapo mtu akiwa hajaoa na kwa yuko safi, lakini baada ya kuoa tu basi habari zinaharibika. Lakini je, haya matatizo yanatokana na mtu kuwa tu baada ya kumzoea mkewe au kunakuwa na vifungo mbalimbali, ima inakuwa ni matatizo ya kibiolojia ambayo yanawakumba na kuwakuta wanaume wengi wakashindwa kuliendea tendo la ndoa, au kunakuwa na taratibu zingine ziko nje ya haya mambo makubwa matatu yanayopelekea athari na madhara makubwa kwa wanaume wengi, asilimia kubwa kwa nyakati hizi.
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka maswali yako ni mazuri sana, na namna ninavyoyaona yanalenga kutoa ilmu katika umma na jamii.
Naam. Naam. Naam.
Lakini katika yote hayo nafikiri kuna mambo kadhaa nitayagusa, alafu kadhalika nitaeleza asra'u tariqati lifaki sihri, njia nyepesi zaidi ya kufungua fungua na kuondosha madhara kwa mwanamume ambaye aliyefungwa akashindwa kuliendea vema tendo la ndoa katika taratibu za kichawi. Unajua kuna watu wanafungwa kichawi, kwa hiyo wanashindwa kuliendea tendo la ndoa kutokana na uchawi waliofanyiwa.
Naam. Naam.
Kwa mazingira kama haya sasa, utaona mtu anakuwa yuko vizuri kabla ya ndoa, lakini akifika kwenye ndoa mambo yanaharibika.
Allah.
Yaani anaweza kujikuta ametokezea kwa Mwinyi yule ambaye wewe unamjua katika mazingira kama haya.
Naam.
Ikhwani, tunasema yaqulu Mansuru Abdul Hakim Inna ba'dha alhalati allati ra'aynaha arrajulu yu'khadhu an zawjatihi bisababi jinni yakunu ma'a zawjatihi wa yuhibbuha wa yaqumu hadha aljinniyu bi'amaliyati arrabti lizawji hatta la yujami' zawjatahu. Ya bwana mkubwa huyu Mansuru Abdul Hakim anasema inna ba'dha alhalati allati ra'aynaha, anasema baadhi ya hali ambazo tumeziona, hali hizo zikiwapata baadhi ya wanamume, arrajulu yu'khadhu an zawjatihi, kuna wakati mume inawezekana akafungwa akashindwa kuliendea vyema tendo la ndoa na mke wake.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hii inakuwa sababu yake ni nini? Nafikiri umeuliza hapa, miongoni mwa asbab ziko za kibaiolojia tutaziona, na zipo ambazo zinatokana na uchawi wa kishetani.
Naam. Naam.
Na hapa tunasema bisababin jinniin, ni kwa sababu ya huyu mwanadamu anayeshindwa kuliendea tendo la ndoa, ni kwa sababu ya kuvaliwa na sheitani. Yakunu maa zaujatihi wa yuhibbuha. Kuna wakati sheitani anaingia katika mwili wa mke wa mtu, alafu anajifanya amempenda, ndio tunaita shetani mahaba. Anaingia katika mwili wa huyu mwanadamu, alafu anaanza kuleta madhara na kuvunja vunja matamanio ya mwanamume kwa mkewe katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Lakini wayaqumu hadha aljinniyu biamaliyati rabti lizauj, na shetani huyu ataanza kufanya kazi ya kumfunga huyu mwanamume hata la yujami zaujatahu, mpaka asiwe na uwezo wa kuweza kufanya tendo la ndoa akiwa na mkewe katika mazingira kama haya. Ndio utaona mtu nafsi inatamani kuwa na mkewe, lakini mwili unakataa.
Allahu akbar.
Ni kwa sababu tayari mwili wa mwanamke ushaingiliwa na shetani anaitwa jini mahaba. Kwa hiyo wewe ukiwa unamtamani kumwendea mkeo, ghafla utaona maumbile yanashindikana, hayana uwezo wa intisab, kuwa imara katika hali za namna hiyo. Matokeo yake kunaanza mizozo, matokeo yake watu wanaanza kutoka nje ya ndoa, matokeo yake kunakuwa na matukio mengi sana ya ajabu ajabu katika ndoa inayoshindikana kutekeleza tendo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Na hivyo tunasema wa fi hadhihi alhala yajibu ilaju zauji hatta yaqdi ala aljinni alladhi yaqumu birabti zawaj. Na tunasema na katika hali hii ni wajib basi ipatikane tiba itakayowatibia wote wawili, kwa maana mume pamoja na mke, mpaka yule shetani akimbie katika miili yao na katika mazingira kama haya, kwa sababu shetani amewakilishwa na mchawi kuja kuziwia utekelezaji wa tendo la ndoa baina ya mke huyo na mume huyo. Basi ni lazima patumike taratibu za kimatibabu zitakazompelekea huyu mume pamoja na mke, yule shetani aliyokaa katika miili yao atafute njia na kuondoka, ili watu wabaki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa inda ilaji rabt, wakati yanapofanyika matibabu ya mtu aliyefungwa, yajibu ilaju zaujaini maan, ni muhimu sana ifanyike matibabu, kwa maana watumie tiba wote wawili kwa pamoja, hata yaatiya alilaju thamaratahu, ili yale matibabu yaweze kuleta matunda yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama tayari ameeleza kwa ufupi tu, lakini tayari tunaona kumbe vile sheitani lau kama atavaa mwili mmoja katika wanandoa hawa, kuna hatari ya ndoa kuvunjika.
Sahih.
Na nini kifanyike sasa? Hapo tuna maswali ya kumuuliza Dr. mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Tumuulize sasa nini kifanyike, na hizo sababu kaizitoa za kijini, lakini zipo za kibiolojia. Je, nazo zinaweza zikapitia kupitia kiumbe huyu sheitani au uchawi?
Sahih.
Mtu akashindwa kuliendea tendo la ndoa.
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, hapa kuna anwa'u rabti, kuna aina za vifungo vyenyewe, na takriban kuna aina 9 ya vifungo vya wachawi na mashaitan katika kumfunga huyu mwanadamu asiweze kuliendea tendo la ndoa.
Naam. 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 Allahu akbar.
Vipo vifungo vya aina 9, na mimi nitaeleza kifungu kimoja tu katika hivyo vya aina 9, na vingine tutaeleza katika darasa zetu zijazo.
9. Insha Allah.
Anwa'u rab, aina za vifungo hivyo vya wachawi kuwafunga wanamume na wanawake washindwe kuliendea tendo la ndoa. Aina ya kwanza, kuna kitu kinachoitwa rabtul man'i, manake ni kifungo cha kumziwia mume au kumziwia mke kutopenda kushiriki tendo la ndoa.
Allahu akbar.
Wa huwa an tuhawila almar'atu man'a zawjiha min ityaniha inda almuashara, nacho kifungo hicho anapofanyiwa mwanamke, basi mwanamke atachokifanya ni kutumia nguvu ya kumziwia mume wake asiweze kushiriki naye katika tendo la ndoa. Ndio utaona wewe mume ukimsogelea mke, mke anakusukumia mbali huko. Wewe mume ukimsogelea mke, mke atavaa jinsi hata saba, atalala nazo. Lakini wakati mwingine sio kwamba huyu mke hataki, la, bali tayari ameshafanyiwa sihru arabti, uchawi wa kufungwa, tena katika mfumo wa rabtul man'i, yani kufungwa katika hali ya kumziwia mume wake asiweze kuliendea tendo la ndoa akiwa naye.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika hapa sasa pametengenezwa vitu kadhaa.
Naam.
Mmoja, kuna kitu kinachoitwa al-ajaz. Mbili, kuna kitu kinachoitwa ad-du'fu al-jinsi.
Naam.
Al-ajaz maana yake ni kushindwa kabisa kuliendea tendo lenyewe, yaani kila ukijaribu mkono wa Idi umeregea, haiwezekani.
Naam. Allahu akbar.
Hii sasa inaitwa al-ajaz, kushindwa kabisa.
Ajiz.
Au dhufu aljinsi, au kuwa na udhaifu katika kiungo chenyewe, yaani unajikuta uko imara, lakini ukitaka kuelekea pale katika mlango wa maeneo ya mkeo, ghafla habari zinaishia hapo, uwezekano unakuwa hauwezekani tena.
Naam.
Wa hadha an-naw'u yu'alijuhu al-atibba, na aina hii inaitwa dhufu ljinsi, udhaifu wa sehemu za maumbile ya kiume, panaweza kutibiwa vizuri katika duru za kimaarifa, panaweza kutibiwa vizuri kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Walladhi qad yakunu alajazu ljinsi bisababi lisabat bimaradhi sukari, na inawezekana ikawa mtu ambaye anayeshindwa kuliendea tendo la ndoa, ndo tunaanza sababu za kibiolojia hivyo, ni kwa sababu ya mtu kuwa amesibiwa na maradhi ya kisukari.
Naam. Allahu akbar.
Amesibiwa huyu mtu na maradhi ya kisukari, ndiyo sababu inampelekea mtu huyu pia viungo vyake vya uzazi kuwa dhaifu katika tendo la ndoa.
Naam.
Sasa huyu tunamtibiaje? Hapa sasa ndio ulipokuja ukasema suluhu yake ni nini.
Naam.
Tutakuja hapo ili tuweze kuona wewe mwenye maradhi ya kisukari yamefikia mahala yakapelekea maradhi hayo, sasa huwezi kuliendea tendo la ndoa, unaishi na mkeo kama unavyoishi na dada yako, basi insha Allah hapa sulhu inakwenda kupatikana biidhnillah.
Naam. Naam.
Ndio maana tukasema asrau tariqati lifaki sihri, njia nyepesi rasmi zaidi katika masala ya kuondosha uchawi wa kumfunga mume kushindwa kuliendea tendo la ndoa akiwa na mkewe katika hali za aina kadha.
Naam.
Weka mstari hapo, wewe mwenye maradhi ya sukari.
Naam.
Kuna sukari inaweza ikawa vyanzo vyake ni uchawi wa kishaitani, lakini ipo sukari katika hali za kawaida.
Naam. Naam.
Nyote sulhu ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Haya maradhi ya sukari yanakuwaje?
Ndio.
Nataka nitoe ilmu kidogo hapa ili kadhalika tuje tutoe suluhisho la mashakili haya.
Insha Allah.
Tunasema maradhu sukri yatasabab fi mashakili lintisab lada rijal. Maradhi ya sukari ni miongoni mwa maradhi ambayo yanaleta matatizo makubwa sana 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 na kuathiri katika swala la kuwa imara kwa mwanamume katika tendo lile la ndoa. Lakini kadhalika wa fuqdani raghbati ljinsiyati lada nisa, lakini kadhalika maradhi ya sukari miongoni mwa matatizo yake ni kuondosha hisia, kuondosha raha, kuondosha hamasa ya tendo la ndoa kwa mwanamke, washuuri bialami athna aljimai, lakini kadhalika na kumfanya huyu mwanamke ambaye amepigwa sana na maradhi ya sukari atakusikia maumivu wakati anapokutana na mume wake.
Allahu akbar.
Pia ifahamike, ipo sukari iliyotengenezwa katika mbinu za kichawi na wakatumiwa mashaitani kuja kuingia katika mwili wako kuharibu mwili na kutengeneza sukari ya kichawi, na ipo sukari ambayo mwili tu umeshindwa, ile pancreas kwa maana kongosho imeshindwa kuzalisha insulin inayotakiwa kuyayusha sukari tunayokula katika vyakula au mimea au vinywaji na mfano wa hayo katika hali za namna kadha. Nyote sulhu yake itapatikana hapa katika kipindi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Lakini kadhalika tunasema a'lanat aljumuiyatu alalmaniya limusaadati marda sukri anna daa sukri yuathiru bisalbi ala alqudrati aljinsiyati lilmarda arrijal wannisa. Limetangaza shirika maalum la Kijerumani linalotumiwa katika sala la kuwasaidia wagonjwa wa kisukari, limeelezea kwamba ugonjwa wa kisukari una athari mbaya sana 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 katika kudhuru viungo vya uzazi na hivyo kuharibu utaratibu wa tendo la ndoa kwa mwanamume na mwanamke. Lakini wa adafat aljumuiyatu anna sababa fi dhalika yarji'u ila anna irtifaa nisbati glucose fi dami ala madadin fatratin zamaniyatin tawila yuhajimu alawiyata ad-damawiya wal a'sab wabitali yatadahwaru imdadu al-a'sabi at-tanasuliya wa yu'anu al-marid hinaidhi min mashakili al-jinsiyya. Shirika hili waadafat aljumuiya, shirika hili likaongezea likasema anna sababa fi dhalik, sababu inayoonyesha wanamume na wanawake kushindwa kuliendea tendo la ndoa kwa sababu ya uwepo wa maradhi ya sukari katika miili yao, yarjiu ila anna irtifaa nisbati glucose, inakwenda sambamba kwa sababu kiwango cha glucose, kwa maana mfumo wa aina ya sukari inaitwa glucose katika damu, ala madari fatratin zamaniyatin tawila, ikiwa glucose itakaa katika damu kwa muda mrefu, yuhajimu alawiyata damawiya wal a'sab, hali hii ina uwezo wa kushambulia na kufanya mishipa ya damu kuwa ni mishipa iliyo block, iliyoziba, hivyo mifumo ya damu kwenda vizuri katika sehemu za kuta za maeneo ya kike au kwenda vizuri katika sehemu ya mwanamume, ule uendaji wa damu katika utaratibu wake unakosekana, na kwa kuwa ukikosekana katika mazingira kama haya, itamsababisha mwanamume na mwanamke kutofurahia, kutoweza, kutotamani kuliendea tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Wabitali, kama hilo halitoshi, shirika hili limeeleza yatadaharu imdadul a'sabi tanasulia, basi katika hali za namna hiyo itasinyaa ile mishipa yenyewe ambayo inayolisha Damu katika maeneo ya kuta za kike au katika maeneo ya sehemu za kiume, basi ikishasinyaa katika hali ya namna hiyo, wayuani lmaridhu hinaidhi min mashakili ljinsia, basi kwa wakati huo mgonjwa sasa atapatwa na matatizo ya kutotamani, kutoona raha, kutoweza kabisa kulifikia tendo la ndoa. Sasa nini cha kufanya kwa hawa ambao wapo katika mashakili kama haya?
Naam, mpenzi mtazamaji, kama namna ambavyo Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy ameeleza ni nini kifanyike baada ya kujua tatizo lako chanzo chake nini, nini tufanye ili lo tatizo liweze kuondoka. Na kama mwanamume ambaye yeye ikifikia muda ule wenyewe, muda wa chakula cha usiku, yeye hayupo, sasa nini kifanyike kwa pande zote mbili, kwa mwanababa lakini pia kwa kina mama, nini kifanyike? Na hapa mbele yangu Doktor, tunayo hii dawa hii.
Huu ni mkono wa Idi, na hii ndiyo sulhu ya matatizo haya ambayo tumeyataja.
Huu ni mkono wa Idi, mkono wa Idi, sulhu ya matatizo yaliyosemwa.
Naam,
Naam mwalimu, umesema huu ni mkono wa Idi. Mkono wa Idi hakika namna ulivyo ni furaha na amani.
naam, sahih.
Je, huu mkono wa Idi umeingia matirio gani ambayo kwayo yatapelekea kuwasaidia wale watu ambao ikifikia muda wa kuliendea tendo la ndoa, basi yeye ile hamasa, furaha na zile hisia zinamuondoka? Matirio gani ambayo ghali yameingia mundani ili yaweze kumsaidia mtu ambaye aliathiriwa na sukari na athari za uchawi ambazo vifungo alivyofungwa, ili mtu huyo aweze kuwa salama na mambo yaweze kuwa mazuri?
Al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, humu kuna matirio takriban ya miti 19, na miti hii 19 ni mujarrab pia kwa ajili ya kuondosha sihri, uchawi huu wa rabt wa mtu kufungwa na kushindwa kuliendea tendo la ndoa na mkewe.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kadhalika inaondosha mashaitani ambao wamekaa katika sehemu zile za vizazi, inaondosha haraka sana.
Naam.
Lakini kadhalika ni mujarrab kwa ajili ya kuondosha yani kufungua ile mirija ambayo iliyoziba inayolisha katika maeneo ya sehemu za kike. Kuna material ya miti 19 ndani ya mjumuiko wa huu mkono wa Idi. Na tukisema mkono wa Idi, maana yake tunazungumzia mkono wa furaha, yani nyumbani sasa panakwenda kutawala furaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndio. Allahu akbar.
Yani ukitaka kujua hili, wewe ulioathirika na matukio haya, jaribu mkono wa Idi, utasema huu ni mkono wa Idi, na bila shaka ndoa yako itajaa furaha na rahma, mawadda na rahma.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Na kwa mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kutumia mkono wa Idi, mkono wa furaha bwana, mashaitani wanaoharibu utaratibu wa tendo la ndoa hawana fursa tena ya kukaa kwa mke au kwa mume baada ya matumizi ya mkono wa Idi.
Naam.
Lakini kadhalika wewe ambaye uwezekano wa kuliendea tendo unashindikana labda kwa ajili ya maradhi ya sukari ya kichawi au iliyotokana na mashaitani au iliyotokana na kibaiolojia, kwa maana kongosho imeshindwa kuzalisha insulin, mkono wa Idi ni suluhu ya mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Matirio yaliyoingia humu ni matirio bora, yana uwezo bora wa kurejesha kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Na wewe dada yangu ambaye haufurahii tendo la ndoa, maumivu kwako yametawala, unaona kero tu, basi hapa sasa unakwenda kuona raha, furaha, kustarehe na kuwa katika hali iliyokuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia mkono wa Idi, jua mkono wa Idi bwana, furaha itatawala inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, huu ni mkono wa Idi. Mimi na mke wangu tunatumia na furaha, amani imetawala. Sasa na wewe ukitaka kufurahi na kurejesha amani, lakini pia kurejesha tena faraja katika familia yako, we na mkeo, tumia mkono wa Idi bwana. Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima, wala usitafute tena mambo yawe marefu.
Ndio mpango mzima. Allahu akbar.
Mkono wa Idi Basi tarejesha furaha bwana, wewe na familia yako, wewe na mkeo, na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na amani faraja itapatikana. Mi natumia, wewe je? Tumia mkono wa Idi bwana.
Naam, Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam, naam,
Yani hapa ukitaka kuona shetani anatafuta njia ya kwenda ya kuondoka na uchawi wake, mkono wa Idi ndio mpango mzima.
naam, naam.
Sisi tuna usemi tunaosema msako wa nyani ngedere abaki salama.
Kidere hapo bwana, msako wa nyani ngedere haponi. Maana yake mbele ya mkono wa Idi, shetani hakai, uchawi haukai, halikadhalika sukari ile itatafuta pa kuelekea na mambo yawe mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah.
Mpango mzima, endelea kufuatilia chaneli hii hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan, halikadhalika uweze kuvuna yale matunda yaliyokuwa bora na mada zilizokuwa za moto na zenye nguvu na zenye mafundisho na ilmu ya hali ya juu kwa huruma ya utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema hayo, mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Fuatilia na endelea kuwa nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.